Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Bibi Zuhura pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakioana, zikionyesha Diamond Platnumz akimwoa Bibi Zuhura. Kwa hiyo hivi sasa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu bwana ni wanandoa, ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu na kibendi ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wanakuwa wanavumisha wanadai hivyo kama ni mjamzito. Je, hizi habari ni za kweli au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee? Lakini huyu Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu kweli ana kibenda na mimba Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo aliweza kutujuza hivyo. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye tumboni mwa Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, japokuwa yeye Bibi Zuhura hakuweza kutaka hilo swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwa public, alitaka liendelee kuwa siri hivi, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuuliza hilo swali, lakini hakutaka kuweka wazi kuhusu ujauzito wake kama ni mjamzito au la. Aliweza kuuliza kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanavumisha hivyo wanazusha hivyo. Je, hizo ni habari za uvumi tu ambazo inabidi tuzipotezee au zina ukweli ndani yake? Lakini Bibi Zuhura hakuweza kulijibu direct ile swali na kuachia waandishi wa habari njia panda na kusema kwamba kwa wakati huu hilo swali siwezi kulijibia, I have no answer on that question, naomba tuliache kama lilivyo. Inshallah kama tutapata mtoto basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu, kama nitakuwa mjamzito basi mtaweza kuona, lakini this time naomba tuliache kama ilivyo, hilo swali siwezi kulijibia. Lakini Baba Levo baadaye aliweza kutuweka wazi kama kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa kidai, wamekuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii, hizo habari ni za kweli, ukweli ni mtupu, ukweli ndivyo ulivyo kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ni vile tu ambavyo yeye hataki watu waweze kufahamu juu ya ujauzito wake. Na moja ndoto yake kubwa sana Bibi Zuhura ni kuwa na Diamond Platnumz. Nafahamu Zuchu ni jinsi gani anampenda huyu Diamond Platnumz, kwa sababu amepitia vigingi vingi sana, amepitia changamoto nyingi sana kwenye yale mahusiano mpaka pale ambapo yaliweza kufikia, kwa sababu alikuwa anatamkia kauli ambazo sio nzuri sana, majina ya ajabu anaitwa kama vile ya king'ang'a, king'ang'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz angali Diamond Platnumz hampendi, ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Lakini hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ambao ilibidi wao wa kwanza kabisa kumsupport huyu mwanamke basi aweze kuwa na Diamond Platnumz, ndio watu ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha yale mahusiano hayadumu, hayaendelei kwa gharama yoyote ile. Mama Dangote mwenyewe kama mama mkwe ni mtu ambaye alikuwa amappreciate kabisa Zuhura, ampendi kabisa Zuchu, alikuwa anamuona kama takataka, kama uchafu, kama kikaragosi. Ilikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumdisappoint, lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed na kukata tamaa. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, ndio maana aliweza kuvumilia hayo yote, kashfa zote, matusi yote, dharau zote, kuitwa hana sura nzuri, hana shepu, kikaragosi, yeye hayo yote aliweza kuvumilia kuhakikisha basi anakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi ndoto yake ikaweza kutimia na akaweza kuoana na Diamond Platnumz kwa ndoa kabisa, japokuwa ile ndoa haikuwa rasmi sana, ilikuwa kama siri hivi, kwa sababu hakuweza kuweka shughuli watu waweze kula ubwabwa na nini, kualika shughuli ndugu aje kufurahi pale, lakini hakuweza kufanya hivyo. Hata mama Dangote mwenyewe, mama yake mzazi, ambaye ilibidi awe mtu wa muhimu kabisa kupewa taarifa, lakini Diamond Platnumz kupitia kwenye interview ya Way Up with Angela E huko New York Marekani, aliweza kusema kwamba kweli ile harusi bwana aliweza kufunga kisirisiri. Hata mama yake mzazi, mama Dangote, hakuweza kumpatia taarifa kama anaoa au la, lakini baada ya kuweza kufunga ile ndoa aliweza kumtaarifu mama yake, maana yake alimfanyia kama surprise hivi na kumwambia kwamba mama yangu, wewe nimeweza kumwoa bibi Zuhura na hivi sasa ndiye mke wake, na naomba umpokee tu mke wako huyu bwana, nisamee kwa kuweza kwa kuto kupatia taarifa, lakini nimeweza kufunga naye ndoa. Kama unavyoona hizi picha, video hizi hapa, Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kumwoa bibie Zuhura kisirisiri. Hatufahamu kwa nini aliweza kufanya hivi, lakini nadhani alikuwa anahofia pengine huyu mama Dangote anaweza kumkataa, kwa sababu alikuwa anaonyesha dalili kabisa za kutomappreciate huyu mwanamke, alikuwa anapiga sana vita yale mahusiano. Ndio maana Diamond Platnumz hata ile ndoa yake hakuweza kumtaka kumtaarifu ndugu yake wote, hata mama Dangote mwenyewe, mama yake mzazi, ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu kabisa kupewa taarifa ya ndoa, lakini hakuweza kumpatia, na hatimaye akaweza kufunga ndoa kisirisiri na kufanyia surprise mama yake mzazi na kusema kwamba mama yangu nimeweza kuoa, naomba unisamehe nimekufanyia surprise, lakini sikuweza kupatia taarifa kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini huyu ndiye mke wako, naomba umpokee, na hivi sasa ndiye mke wako rasmi kabisa, ndiye mke wangu huwa ndoa. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufunguka hivyo kupitia Way Up with Angela E kwenye interview ambayo aliweza kufanyia huko Marekani. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana Zuchu ni magumu sana ambayo anapitia kwenye ndoa yake, sivyo vile ambavyo alikuwa anatarajia, alikuwa anategemea, alikuwa anaamini ipo siku akiwa na Diamond Platnumz basi ataishi maisha mazuri ya furaha ya amani, watakuwa na familia, lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa, mambo yamekuwa vice versa. Bwana Zuchu amefunguka na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye analia kila siku, anapitia magumu sana. Inafika time Diamond Platnumz anamfanyia vitendo vya kikatili, inafika hatua mpaka anataka kumpiga, anamtukana, anamdharau na kumwona ni mwanamke ambaye hafai, licha kwamba ameweza kumshika ujauzito, aliweza kumuoa kwa ndoa kabisa, lakini ni mtu ambaye amekuwa akimdharau sana, kitu ambacho kimeweza kufanya Bibi Zuhura aweze ku give up kabisa, kukata tamaa na kuweza kuto kuendelea na ile ndoa na kusema kwamba anaomba talaka huyu mwanaume Diamond Platnumz aweze kumpatia talaka afanye maisha yake. Kama ni mimba tu ataweza kuilea, kwa sababu kama hela tu za kuweza kumudu ujauzito, kulea mtoto, kusomesha, ana uwezo. Kwa hiyo anaomba tu yule mwanaume wake huyu Diamond Platnumz aweze kumwandikia talaka ili basi aweze kuishi maisha yake mengine huko. Lakini pia hata mama yake mzazi huyu Khadija Kopa ameweza kufikishiwa hizo taarifa kwamba huyu bibi Zuhura binti yake anapitia magumu sana kwenye hiyo ndoa yake, na hivyo na kusema kwamba kama umeshindwa kuishi na mwanangu, ameweza kumwambia Diamond Platnumz, kama umeshindwa kuishi na mwanangu basi naomba umrudishe mwanangu huku kwetu, hajaoa mwanangu, sio kwamba akirudi nyumbani ataweza kuishi maisha magumu, atalala njaa. Hapana, naomba kama umeshindwa kuishi na mwanangu, binti yangu, naomba umrejeshe nyumbani. Ndivyo ambavyo huyu Khadija Kopa ameweza kusema hivyo. Bwana, ndoa ina changamoto nyingi sana. Ukisikia ndoa, ndoa, ndoano, basi ndoa ndio hiyo bwana. Ndoa inakuwa na mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie, inabidi uyapitie. Ukiwa na moyo mwepesi, basi utakuwa ni mtu wa kuolewa, kuachika, kuolewa, kuachika. Lakini pia kama mwanaume ukiwa na moyo mwepesi au na moyo wa ustahimilivu, uvumilivu, basi utakuwa ni mtu wa kuoa leo, kesho unaacha, unaoa tena unaacha, kwa sababu ndoa inahitaji uvumilivu, ustahimilivu mkubwa sana. Bwana, Bibi Zuhura ni magumu sana ambayo ameyapitia kwenye ndoa yake na anayapitia bado, na ambayo amepelekea mpaka aweze kudai talaka kwa huyu mume wake Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time. Lakini chini ya video hii chini ya video hii basi make sure una drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini ukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.